Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Hussein Ali Mwinyi, waheshimiwa viongozi wakuu nyote mliopo hapa, ndugu zangu, wananchi wenzangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza naanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kukutana leo hapa sisi sote tukiwa wazima wa afya, lakini pia tumekutana kwa sababu ya kumwaga mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi. Huyu mzee ambaye yuko hapo ni mzee wetu, na wengine wamekutana naye kwenye shughuli za siasa, wengine wamebahatika kulelewa na yeye na kusaidiwa na yeye pia. Mimi nikiwa ni mmoja wa hao niliowataja wa pili. Kwa hivyo nimesimama hapa mimi leo, napenda nianze kwa kutoa salamu zangu za rambirambi na pole kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi ambaye ni mtoto wake wa mzazi wa Mzee Mwinyi, na familia, watoto, wajukuu, ndugu na marafiki. Nasema poleni sana. Msiba huu sio wenu peke yenu, ni msiba wetu sote. Waliotangulia kusema wamesema mambo mengi sana hapa juu ya sifa za huyu mzee wetu. Anazo nyingi, na watakaokuja baada yangu mimi nao pia watasema. Sasa mimi napenda kujikita katika neno moja tu linalohusiana na wosia wa marehemu Mzee Mwinyi. Nakumbuka mwaka 2000 mwezi wa Septemba, mimi nilikuwa nagombea urais wa Zanzibar, na kawaida yetu sisi chama chetu cha Mapinduzi kwa upande huu kwa Zanzibar huwa tunazindua kampeni Pemba, uwanja wa Gombani ya kale, ili wengi wenu mnapajua. Na kawaida yetu nyingine pia, rais aliyoko madarakani ambaye anamaliza muda wake ndiye anayemtambulisha mgombea. Na mimi mwaka ule ndio nilikuwa mgombea. Kwa bahati mbaya, rais alikuwa madarakani wakati ule, Dr. Salmin Amour, alipatwa na safari ya ghafla ya kiserikali, na nakumbuka alikwenda safari ya kiserikali Malawi. Sasa yeye hakuweza kunitambulisha. Marehemu Mzee Mkapa akamwomba Mzee Mwinyi, akamwambia Mzee Mwinyi kwamba mchukue kijana wako huyu ukamtambulishe kwenye mkutano wa mwanzo wa uzinduzi wa kampeni. Tukaenda Pemba. Nimeeleza dibaji hii, kuna neno nataka kukuambieni.
ambalo mzee Mwinyi aliniambia, alinong'oneza, na alafu kwa ukweli wake huyu mzee akalitamka hadharani. Alisema hivi, akaniambia, ndugu Amani, wewe kijana wangu, mimi nakujua wewe unaweza kusuluhisha nyoyo za Wazanzibari. Nikamwitikia mimi, nikamwambia naam. Basi aliposimama kwenye mkutano akauambia umma ule na wale mnaweka kumbukumbu, watu wa press, katafuteni hotuba ile. Akawaambia, akasema, ndugu zangu, nimemleta huyu kijana, mimi namjua, pamoja na yote ambayo tunazungumzia hapa, huyu ana uwezo na atafanya kazi ya kusuluhisha nyoyo za Wazanzibari. Sasa neno hilo lilinikaa kichwani mwangu mimi na mpaka leo lipo, na kazi hiyo tuliifanya kwa nguvu zetu zote, lakini sio kazi ya kufanywa siku moja siku mbili, ni kazi inayotaka kuendelezwa. Sasa leo Mwenyezi Mungu kamhitaji huyu mzee, na atakaobahatika kwenda jioni makaburini kule watakwenda kumpumzika. Ombi langu kwenu viongozi na tunaoongozwa ni kwamba tusisahau neno hilo, kazi ya kusuluhisha nyoyo za wananchi wetu zinaendelea, na hiyo ndio kazi yetu ya kila siku, ili tupate lile lilozungumzwa hapa. Nafikiri jaji wa Mahakama Kuu ya Muungano kaeleza hapa yale aliyozungumza marehemu Deng Xiaoping kuhusu habari ya hatua za kupata maendeleo zinaanza na amani na utulivu na kadhalika na kadhalika. Kwa hivyo tumzike yeye tu, hekima zake, busara zake zibaki ndani ya nyoyo zetu na fikra zetu. Namalizia kwa kuwapa tena pole na kuwaombea kila la kheri katika muda huu wa msiba ambao ni msiba mgumu mzito sana, na Mwenyezi Mungu atawajalia subira inshallah. Namalizia kwa kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, kwa heshima.